Serikali ya Kongo imetangaza mazungumzo mapya na Umoja wa Mataifa MONUSCO kwa ajili ya ulinzi wa wananchi wa Beni huko Kivu Kaskazini na kutazama namna ya kuongeza nchi nyingine katika kikosi cha na MONUSCO ambao wana uzoefu wa vita. Austere Malivika na ripoti zaidi kutoka Beni.
Katika mkutano na waandishi wa habari hapa mjini Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Gavana Carly Nzanzu Kasivita asema kwa sasa serikali imeanza mazungumzo ya ndani na Umoja wa Mataifa, yaani MONUSCO nchini DRC kuhusu suluhisho la waasi eneo la Beni ambao wamekuwa wakiwaua wananchi wasiokuwa na hatia kila siku kukicha.
Mais je peux aussi vous dire que nous, moi-même comme politique, nous avons nos faiblesses. Tout ce que nous disons, raia wanataka tulete amani kwa haraka, na kwa hiyo serikali inaendelea kuzungumza sana na MONUSCO na Beni. Niendelee kuwaambia kama tumefikia lengo ya kupatia nguvu hiyo tunaita FIB.
Lakini wa wananchi kwa upande wao wakisema MONUSCO imeonesha uzembe kwa zaidi ya miaka 20 wakiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hiyo jukumu walikuwa nayo ya kuweza kusaidia government ya kwetu kwa kulinda wananchi, tunawaza kama wameweza kushindwa kwa sababu watu wanauawa kila siku.
Serikali imeomba hata hivyo wananchi kuunga mkono juhudi za serikali kwa ajili ya usalama na hasa wanajeshi wa Kongo kupewa bajeti ya kutosha kwa ajili ya kutwangana na waasi hasa wale wa kigeni wanaotatiza Kongo kwa muda mrefu.